Tabora, karibu Toronto.
Wanafunzi 140 wanatoka katika shule na kituo cha Thaqafa ambacho ndo mliona wazazi wanaandamana, na watahiniwa 66 wanatoka katika kituo na shule inaitwa Twibhoki. Sasa hapa nitataka nitoe maelezo kidogo. Thaqafa iko Mwanza na Twibhoki iko mkoa wa Mara. Kilichotokea wakati mtihani unafanyika, taarifa za siri ziliwasilishwa kwenye baraza kwamba kuna wizi mkubwa unaendelea wa mtihani na udanganyifu mkubwa. Baraza likachukua hatua mbalimbali ambazo nitazieleza, lakini wakati wa kusahihisha baraza liliamua kwa tuhuma zote na vituo ambavyo zilipata tuhuma kama hizo, na zilikuwa sio hizi shule mbili tu, vilikuwa vituo vingine. Wakati wa kusahihisha baraza liliamua kupitia majibu ambayo yalitolewa, na ukipitia majibu haya, mtihani una sehemu tatu mara nyingi. Kuna sehemu ya maswali ya kuchagua, multiple choice, kuna maswali ya kufanya matching, alafu kuna maswali ya kutoa maelezo. Sasa katika maswali ya kuchagua majibu, tuchukue hapa Roman 3. Jibu sahihi lilikuwa ni C. Wanafunzi wote ambao matokeo yao yamefutwa walipata sahihi wakaandika C. Sasa hiyo inawezekana kwa sababu wote wana uwezo, walijua kwamba jibu sahihi ni C. Hilo lisingetosha kuwa na wasiwasi kuhusu majibu yao. Kuna Roman 5.
Vielekezo kumi.
Roman 5. Jibu ni E. Wanafunzi wote ambao matokeo yao yamefutwa waliandika jibu la E. Na hapa narudia tena, hii haimaanishi kwamba waliiba, kwa sababu inawezekana wote walijua jibu ni E, lakini kuna majibu. Roman 2, jibu sahihi ni D. Wanafunzi wote waliofutiwa matokeo walikosea, lakini walikosea wote waliandika A. Wote walikosea kwa kuandika A. Hapo lazima ujiulize, darasa zima waliokosea wote waliona jibu ni A?
Darasa zima.
Hili ni moja, unaweza ukasema basi inaweza ikatokea. Ukienda kwenye Roman 4, jibu sahihi ni D. Wanafunzi wote waliofutiwa matokeo wao wakaandika ni C. Inaonyesha yule alikuwa anafundisha majibu yeye mwenyewe alikosea, akawaambia ni C na wenyewe wakaandika wote C. Unasema haya mawili tu. Ukienda Roman 6, jibu sahihi ni A. Wanafunzi wote wakaandika B. Sasa hii pattern, na wametumia software ya kugundua hii pattern, inakwambia hapa kuna kitu kinaendelea. Wanapopata wamepatia sawa wote, walipokosa wamekosea kwa namna moja wote. Pattern hii statistically haiwezekani. Lazima watu wamewekwa mahali, wamefundishwa, na aliyowafundisha naye alikosea majibu, kwa hiyo na wenyewe wakaingia wakakosea kwa namna ambayo ni sawia. Nitawaonyesha mfano wa darasa la 7, matokeo ambayo yalifutwa kwa maana hiyo hiyo. Pattern ilikuwa hivi hivi, matokeo ya awali, mfanano wa majibu, matokeo yao yakafutwa. B wote walipata B, D wote walipata D, A wote walipata A, lakini kuna swala la 9 jibu ni B, wote wakaandika A. Kwa hiyo ina maana kuna mtu aliwaambia hapa andikeni A, yeye mwenyewe aliwaambia alikuwa hajui majibu vizuri. Haya, kuna sehemu ambapo jibu ni D, wote wakaandika B. Yaani dada wakaandika baba. Kuna sehemu jibu ni C, wote wakaandika B. Baraza liliangalia likapitia kwenye software, wakasema matokeo yao mfanano ni mkubwa mno, wakafutiwa matokeo. Na tukumbuke baraza liliwaruhusu warudie mtihani. Walivyorudia mtihani, pattern ilikuwa hivi. Kulikuwa hakuna kufanana eti kwa majibu. Anayepata A wote wanaweka A, walipata B wote wanapata B. Wote walifaulu, lakini kuna tofauti statistically. Hii inaweza ikaelezeka. Kama jibu lilikuwa ni A, kuna mwingine alikosea akaandika B, kuna alikosea akaandika C, na kuna aliyepata akaandika A. Hii pattern hii inakupa confidence. Pattern hii inatilia shaka. Sasa shaka hii ambayo tunaiona hapa, wako wanafunzi ambao hawakujibu kwa pattern hii. Kwa mfano, katika shule ya Thaqafa ambayo wazazi waliandamana, iko Mwanza, Watahiniwa walikuwa 192 ambao pattern yao ina machi hii ni 140. Na hao 140 ndio matokeo yamefutwa. Hao wengine walionyeshwa mtihani hatujui. Hakwenda mahali pa kuonyeshwa mtihani hatujui. Walionyeshwa lakini wakaamua kujibu kwa namna yao wenyewe hatujui. Baraza limeamua haliwezi kuchukua hatua bila kuwa na sababu za msingi za kuwazuia. Sio kwa sababu ni watoto wa vigogo, ni kwa sababu ya pattern hii, na wazazi wakija wataonyeshwa kila kitu kwa sababu kumbukumbu zote zipo. Kadhalika kwenye hii shule ya Twibhoki, wanafunzi waliofanya mtihani watahiniwa, maana wako private na ambao wengine ni wanafunzi, walikuwa 67. 66 ndio pattern yenyewe ilienda hivi. Mmoja alijibu kivyake, humkuti kwenye pattern. Kwa baraza likajiuliza, huyu alionyeshwa mtihani labda, lakini wakati wa kujibu hakuna kinachoonyesha kwamba alionyeshwa mtihani. Je, hakuenda mahali pa kuonyeshwa mtihani yeye akajitegemea, au alionyeshwa tu akaamua kujibu kwa kutumia akili zake? Kwa sababu kulikuwa hakuna sababu za kutosha za kumfutia huyu mmoja matokeo. Matokeo yake yametolewa. Lakini baraza halikuishia hapo. Hawa waliwezaje kuwa na pattern kama hii? Uchunguzi unaendelea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.